Amemaliza, amekuwa takriban dakika 18. Ameonyesha wazi kwamba Ukristo haukuletwa na Mungu, wala Mungu hajaamrisha watu wawe na dini ya Ukristo, isipokuwa aliamuru watu waingie katika Ukristo ni Paulo. Maana ukisema niko Mkristo, uko mfuasi wa Paulo, hauko mfuasi wa Yesu, hakuna. Wala Mungu hakusema muitwe mkuwe na dini inayoitwa Ukristo. Kwa muhtasar, mhubiri wa Kiislamu Bwana Ahmad Ibn Rashid ameonyesha wazi wazi kwamba Ukristo umeletwa na Paulo duniani. Sasa waje watuambie huyu Paulo alipoleta Ukristo duniani aliamrishwa na nani? Mungu mwenyewe amshuhudie Paulo. Kwa chochote atakachokisema Paulo lazima Mungu akishuhudie. Sio yeye mwenyewe hajasimame hapa kwamba mimi Paulo nilikuwa katika njia ya Dameski, roho ikaniteremkia ikaniongoza, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi wewe? Hivyo vyote ni vimabari vya nani? Vya Paulo. Kwa Paulo wembo ndio ameleta Ukristo duniani, na ndio maana watu wameharibikiwa duniani, wanacha imani ya kweli, dini ya Yesu ya manabii wote, wanaenda kumfuata Paulo. Sasa huyu Paulo ni mtu wa aina gani? Ili tuwakaribishe na hao Wakristo wenye kuwa hapa watudhihirishie Ukristo. Je, ni nani aliyeuleta kwa imani yao? Lakini kwa imani sahihi ya maandiko ya bila kuundaunda, ni Paulo ndiye kaleta Ukristo. Matendo ya Mitume 24:1 mpaka 4.
Nasema baada ya siku 5 Anania kuhani mkuu akateremka na baadhi ya wazee pamoja naye na msema mmoja.
Inasemaje? Baada ya siku 5, soma vizuri.
Baada ya siku 5 Anania kuhani mkuu
Baada ya siku 5, Anania alikuwa ni mmoja katika makuhani wakuu,
akateremka na baadhi ya wazee pamoja naye
akateremka uikoani pamoja na wazee wanamsindikiza huyo bwana Anania
na msemi mmoja Tertulo,
Na Tertulo alikuwepo anamsindikiza mfalme mkuu Anania.
na wakamweleza liwali habari za Paulo.
Wakamwelezea liwali habari za Paulo ambaye Wakristo wanamkubali na ndiye kawaletea Ukristo, wakamwelezea habari za Paulo.
Naye alipoitwa Tertulo akaanza kumshitaki Paulo akisema,
Naye alipoitwa basi wakaanza kumshtaki.
kwa kuwa tunapata amani nyingi chini yako Feliki,
Tumepata amani nyingi juu yako wewe Anania, ewe Feliki mtukufu, samahani.
ewe Feliki mtukufu, na kwa maangalizi yako mambo mabaya yanatendeshwa kwa ajili ya taifa hili.
Ndio.
Basi tunayapokea kila wakati na kila mahali
Tunapokea kila wakati na kila mahali.
kwa shukrani yetu, lakini nisikuuzi zaidi na kusihi mfalme wetu
Ndio. Na kusihi mfalme wetu.
utusikilize maneno machache kwa fadhili zako, kwa maana tumemwona mtu huyu Paulo
Kwa maana hapo, kwa sababu sisi wazee na watu wenye elimu wenye mji wetu tumemwona mtu huyu Paulo Kwanza Paulo aliyeleta Ukristo duniani alikuwa mkorofi, mkorofi korofi.
mkorofi, mwanzilishi wa fitina dunia nzima na katika Wayahudi wote pia.
Basi kwa tumemwona Paulo ni mwanzilishi wa fitina duniani na kwa Wayahudi wote. Kwa fitina aliyoleta Paulo ni kuja kuleta Ukristo, wakaacha imani ya Yesu na manabii wote. Kwa mletaji wa fitina duniani, kuwatenganisha Waislamu na Wakristo, aliyekuja kutuletea matengano ni Paulo. Sasa itapewa dakika 15 15 kwa mapasta wenye kuwa hapa, nao waje watuambie dakika 15. Sikia dakika za pati 15, watuambie Ukristo uliletwa na nani duniani. Hiyo ndiyo mada ambayo tumeandika kwenye vipeperushi, na wao walipewa vipeperushi. Hatukuja hapa habari za Muhammad kwamba Muhammad ni nani. Hatukuja hapa habari za Yesu kwamba Yesu ni nani. Hatukuja hapa habari za Waislamu kama Waislamu ni wanani. Tunasema Ukristo.
Na wao waje watuambie umeletwa na nani duniani. Mpe kwanza maiki mzee wetu mwenye kwa kwenye kiti. Naona bado anazungumza kwenye simu. Msubiri amalize kwanza kwenye simu, alafu pengine labda yeye atazungumza, ndio atakuwa msomaji wa mhubiri.
Inaonekana huyu ni msomaji.
Inaonekana kwa sababu alikuja na vitabu. Kwa hiyo tusimpe tabu sana.
Naam.
Lakini pia anaweza kujitambulisha kabla tujaita mhubiri wa Kikristo atakayemsaidia kuhubiri. Anaweza akajitambulisha tu.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja naye.
Asante sana mzee.
Mimi ni muinjilisti wa Kiadventista Msabato. Nimekwambia hapo jana.
Mimi nimesahau, si niko mwanadamu.
Sasa na kusahau sahau kwako hiyo nayo sio ungwana bwana.
Nimejifanya kusahau ili wengine wajue wewe ni nani.
Usijifanye, lakini walikuwa hapo wanaelewa.
Wote wakuwepo hapa.
My friend, wewe komboa muda baba.
Wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Pastor Robert Ndinayo.
Pastor Robert Ndinayo.
Yes.
Ni mtu wa Sabato.
Ndio.
Asante sana msomaji, chukua maiki. Kwa hiyo mtu wa kwanza ambao tunataka kujadili nao ni watu wa Sabato, na kama nilivyowaambia, mkutano huu ni mkutano wa watu wote. Hatujifokalize au kujiadrese kwa kanisa tu, hili ni moja peke yake. Kwa vile mtu wa Sabato amekuwa kwanza kabisa kwenye kiti chetu cha usomaji, na nawakubali wa Sabato kwa sababu ni watu ambao tunawaelekeza vizuri, na kesho wataacha usabato na watakuja kwa nuru ya Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana tunawakaribisha sana. Na mhubiri wake aliyekuwa hapa ni nani atakayeanza pale? Mhubiri wa Kikristo wa Kisabato ambaye atakuja kuanza mkutano kwa ngambo ya Wakristo wote kwa jumla. Basi tunamkaribisha mchungaji Pastor Jimmy Zaza atuambie Ukristo umeletwa na nani duniani. Dakika 15, tusiende kinyume cha mada. Atakayekwenda kinyume cha mada basi hatutakuwa na fursa ya kuendelea naye. Karibu fali tafadhali, mashukuru Bwana Jimmy Zaza.